Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, leo tutaendelea na pale tulipoacha katika Suratul Qamar, na Suratul Qamar hii tulikwenda mpaka aya ya 32 tukasita, na kama tunavyojua hii Suratul Qamar, Suratul Qamar mwanzo inaelezea habari ya kiamu saa, kukurubia kwa saa kwa kiyama, halafu baadaye ikaanza kuzungumzia kuhusu habari ya kaumu mbalimbali zilizoangamizwa, na kaumu hizi zikaja kuelezea kwa mpangilio wa mujibu wa kuja kwao ulimwenguni, tartiban zamaniyan, mpangilio kwa mujibu wa zaman, wa wakati wa mwanzo. Kwa hivyo utaona ameelezewa Nuh. Aya nyingine wanatajwa mitume wa baadaye, alafu baadaye wanakuja nyuma, wa qauma nuhin min qabl, mwisho zinakuja mwisho, washataja mitume kadha na kaumu ya Nuh kabla yao. Kwa hivyo Qurani ina uslub mbalimbali za kuelezea visa vya mitume, lakini baadhi ya sura hizi utaona kwamba mpangilio wake, mpangilio wa nini, kwa mujibu walivyokuja duniani. Wa mwanzo kabisa akatajwa Nuh, na Nuh ni awwal rusul, awwal rasul katika ulimwengu. Labda utauliza, na Adam si alikuwa mtume au sivyo? Au hajawa mtume? Rai zinagongana, lakini ilikuwa ikiwa alikuwa mtume basi alikuwa nabii, si rasul. Katika rasul ambaye mtume anayeshushiwa na kitabu na manhaj kabisa, system program kamili na kitabu kushushiwa na wahi wa kuwalingania watu. Hapo utaona imekuja visa kisha kuvieleza kwa huu mpangilio wa mujibu wa wakati. Tutaona kwamba taratibu zamania, kwanza hapa katajwa Nuh alayhi salam, alafu baadaye akatajwa Ad, kaumu ya Ad, kaumu Nuh, kaumu Ad, tumeona nani? Wa ila Ad akhahum Huda, Huda, na kaumu Thamud tukaelezea baadaye akhahum Saliha, mtume wao Salih. Alafu baadaye tuliposimama katika aya 33 Surat Al-Qamar, ni aya 33 kaumu Lut inaanza kuelezea hapa, na tumeona sisi mfumo wa sura hii inapomalizikia aya kwa mwisho wa mtume mmoja kabla kuanza mtume mwingine, tunaona mfumo unaelezea walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Na kwa hakika na bila shaka sisi tumeifanya Qur'ani iwe nyepesi. Yassarna alquran, tumeyasirisha, tumeifanya nyepesi kabisa, lidhikri, kwa ajili ya kukumbuka, kwa ajili ya kumzindua mtu. Je, yupo anataka kuzindukana, anataka kunini, kuelewa na kutaka kufuata yale maamrisho na makumbusho yaliokuja katika Qur'ani. Fahal min muddakir, inakuja hapo, alafu naanza mtume mwingine. Mfumo huu tumeona katika surati Shuara, wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim, hakika Mola wako ndio mwenye nguvu za ukamilifu, lakini pia na mwenye hikma. Alafu naanza kisa cha mtume mwingine, anakuja kisa cha mtume na watu wake, alafu anakuja tena wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim. Hapa mfumo wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min muddakir, aya 32. Hai ilikuwa inamalizia aya mtume aliotaja kabla yake, naye ni walikuwa nani? Mtume walikuwa mwanzo Saleh na Thamud. Sasa hivi tunaanza leo mtume Lut na kaumu yake, aya 33. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kadhabat qaumu Lutin bin-nudhur inna arsalna alayhim hasiba illa ala Lutin najaynahum bisahar Ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Tumemaliza kisa cha nani? Kisa cha Saleh na Thamud, kaumu yake Thamud. Hapa sasa hivi tunakuja Lut na kaumu yake Lut. Na kama tunavyojua hawa kaumu Lut hawa ni watu wa balaa, walioanzisha maasi ya nini, ya wanaume kwa wanaume, kaumu Lut. Kwa hivyo hapa anakuja anaeleza kwanza kadhabat, kadhabat, kadhabat. Sura mfano kama hii sura Shuara utaona hivyo kadhabat, kadhabat. Hapa kataja nini? Kasema kadhabat qaumu Lutin bin nudhur. Kadhabat, wamekanusha, wamekadhibisha qaumu Lut. Yani qaumu Lut nao pia waliokadhibisha nani? Bin nudhur. Hapa ukitizama an-nudhur jam'i ya nadhir, nadhir au indhar, astaghfirullah, indhar, unampa mtu indhari, onyo, indhar kwa wingi wake nudhur, indhar nudhur. Tayib, haya maonyo wametumwa nani kuja kuonya wenzao? Mitume. Kwa hivyo hapa utapoelezea kwamba aya hii kadhabat qaumu Lutin bin nudhur, qaumu ya Lut walikadhibisha an-nudhur, maonyo ya waonyaji. Kwa hivyo hapa unaweza kusema pia waonyaji wamekadhibisha waonyaji. Nani waonyaji? Mitume. Wamekadhibisha mitume. Sasa mara nyingi Qur'ani tunaifasiri kwa Qur'ani, Qur'ani tunaifasiri kwa Qur'ani. Kwa hivyo unaposema ikiwa wao wamemkadhibisha Lut, wamemkataa Lut na kusema wewe si mtume, usidanganye hapa, tupe hao vijana waliokuja wewe pia, waliokuja wazuri wazuri kutoka nje, hao tunataka vijana. Yenye wacheni upumbavu wenu bwana, mimi nitakupeni watoto wangu wa kike waoeni na kwa halali. Kamba la, unajua tunataka nini? Tupe hao vijana watoto. Astaghfirullah, astaghfirullah. Na taban katika sura Hud na sura nyingine imeelezea vizuri, lakini hapa sisi tunataka kuelezea kwamba hili neno an-nudhur na kusudio lake ni mitume, mitume waliokuja ar-rusul. Taib, ikiwa wewe ni mtume wa mwanzo itakuwaje mitume? Ikiwa wewe ni mtume wa mwanzo itakuwaje mitume? Bin nadhir basi, sio? Lakini hapa ukitizama kwamba yoyote anayemkadhibisha mtume yote kama kwamba amekadhibisha wote. Ikiwa mtume wako mwenyewe unamkataa, unamkanusha, utakubali wale wengine? Haiwezi kuwa. Kwa hivyo hapa kusudio an-nudhur hina ni kama mitume al-mursalin. Kwa nini wote wamekadhibisha? Wengine hawajaja mbele katika umma wao wakati wao. Kaambia la, mwenye kukadhibisha mmoja maana anakadhibisha wote, mwenye kumkataa mmoja amewakataa wote, mwenye kumkanusha mmoja amewakanusha wote. Na ndio kwa maana kama utakwenda katika sura Shuara utaona imetajwa vingine kule, imetajwa ni kadhabat qaumu nuhil mursalin, an-nudhur hum al-mursalin, لسه المعنى. Kwa hivyo nudhur hapa ni mitume. Kadhabat qaumu nuhin al-mursalin katika Shuara, kadhabat qaumu lutin al-mursalin. كذبت قوم لوط بالنذر بمعنى كذب قوم لوط المرسلين، وما كتب المرسلين متومه سواء. كذبت عاد المرسلين فيها، كذبت عاد المرسلين. Ukisoma كذبت عاد المرسلين، كذبت قوم لوط، كذبت قوم لوط المرسلين. Lakini Thamud tunasema kadhabat thamudul mursalin. Zote zipo katika sura Shuara, wametajwa kwa mursalin. Hapa wametajwa ni nudhur, wamekanusha, wamekadhibisha, hawataki akida iliyokuwa sahihi, hawataki tauhid, hawamtaki kufuata Mungu subhanahu wa ta'ala, wanataka kufuata matamanio yao na maelekezo yao na starehe zao za kishetani. Kwa hivyo hapa ilivyokuwa kwamba kadhabat adu, kadhabat qaumu lutin bin nudhur, yatosha, yani wamekufuru, yani iliyobaki hakuna ile adhabu.
Ndio alafu kwa hivyo tunaona anataja sema inna arsalna alaihim hasiban illa ala lutin najaynahum bisahar. Aya 34 anasema kwamba inna, hakika sisi, arsalna, tukawapelekea, alaihim, arsalna alaihim, yani tukawapelekea wao hasiba. Hasiba mara nyingi wanatafsiri kama kwamba ni kimbunga, pepo mkali umechukua changarawe na mawe yakaja yakapiga yakaleta adhabu. Na upepo si upepo wa desturi mnaoona nyinyi kila siku, ni upepo wa kimbunga, kimbunga kilichokuwa kimbunga cha kuangamiza. Kwa hivyo kila utakaofikiria upepo uliopambana nao wewe katika umri wako wote, basi si chochote mbele ya kimbunga hichi. Kwa hivyo ikiwa upepo mkali unachukua vijiwe viduchu, unachukua hasiba, mawe ya changarawe au mawe ilikuwa ya kuweza kuleta maangamizi. Hasiba ni mambo. Na kauli hii hasiba maana nini? Hasiba alhijara, mawe. Hasiba bimaana nini? Alhijara allati yuhsabuna biha, alhijara allati yuhsabuna biha, ay bimaana yurmauna biha ramiyan, mawe ambayo yanachukua kavurumishiwa, mvurumisho mkubwa wa kuteketeza na kuangamiza. Kwa hivyo imeitwa hasiba, mawe ambayo yaliokusudiwa kuangamiza kaumu wa makafiri waliokanusha mitume. Nafikiri imefahamika eh? Kwa hivyo hapa inna, na hapa kauli inna, hakika sisi, kauli ya kuonesha adhamatullah, kauli ya kuonesha adhamatullah, utukufu wa Allah katika nini? Katika kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anapotumia kauli ya nahnu, sisi, au inna, hakika sisi, kuonesha uwezo wake mkubwa wa kufanya chochote kile katika aqida, katika kumwabudu Allah. Hasemi inna, anasema innani, hakika mimi, ana Allahu, innani ana, sio nahnu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tulioteremsha hii Qur'an, ukumbusho. Wa inna, na hakika sisi, lahu, kuhusu ukumbusho, la bila shaka, lahafidhuna, tutahifadhi, haitoguswa wala kuharibiwa wala kunini kuondoshwa, kutolewa chochote katika kitabu hiki, kitabakia mpaka siku ya Kiyama, kitabu kilichokuwa kisafi kabisa, hakijachafuliwa wala kuondoshwa chochote ndani yake. Wa inna lahu lahafidhun, inna, hakika sisi. Kwa hivyo unapoona kauli inna, ujue kwamba hapa ndani yake panataka kuelezwa adhamatullahi, utukufu wa Allah katika lile anataka kulifanya au lile analotukumbusha hapa. Kwa hivyo tunasema inna arsalna. Ikiwa binadamu amesema watoto wane, watano, watu 10, sisi bwana ndio tupeleka. Naona nyingi imeleta mashallah. Sisi kwa nini wangapi? Watu kwa watu 20. Ndio kwa maana unakisia kile kilichofanywa kwa mujibu wa idadi ya watu, sio? Sisi ndio tulopeleka. Mbona kingi? Kwani mlikuwa watu wangapi? Tufika tu 20 30, tuko wengi. Nyie ndio mlileta, mbona kidogo? Mlikuwa watu wangapi? Mlikuwa watu watatu. Watatu kwa mujibu wa action ya ile aliyofanya, ni kitu kidogo kilichofanyika. Au sio? Taib, adhamatullah aliposema inna, hakika sisi. Wakati utakapofikiria ule ukubwa wa kitu, akili yako haiwezi kupata, haiwezi kufahamu, lakini ujue kwamba utukufu mkubwa, uadhimu mkubwa Allah uliopelekea kutaja kwamba sisi inna arsalna. Na ikiwa sisi ndio tupeleka, inna arsalna alaihim, juu yao tukapelekea hawa makafiri waliokataa kaumu Lut, hawa waliokuwa wakifanya madhambi yao ya kuacha kuoa wanawake, wakenda wakafanya yale mengineyo. Kwa hivyo hawa inna arsalna alaihim hasiba, kuna mambo yamepita hapa hasiba. Ikiwa wao wamepelekewa hasiba, lakini tujue kwamba adhabu ilipowafika mapema Adhabu hiyo kwanza alikuja Jibril akaichota ile ardhi yote. Usikae ukifikiria Jibril kama unapotia chombo chochote ukachukua sehemu ya mchanga kwa pauro kwa nini, mbona umechukua kidogo tu? La, Jibril anapochukua, sio kama unaweza kuimagine kwamba ile ardhi nzima ikabebwa kwa nguvu za kimalaika na amri ya Mwenyezi Mungu. Vipi wanaibeba? Usiulize vipi. Hata ikiwa anaweza kwenda mita 10 chini akabeba, boom, akalichukua lote likanyofolewa ile pamoja likavurumishwa huko mbinguni, alafu ikaja linateketea na kuja chini, alafu baadaye tena ikaja pepo mkali na mvua ya mawe na hivyo ndivyo inavyokuwa adhabu. Mwenyezi Mungu asituonyeshe inshallah, tufahamu kutokana na yale tunayasoma tu inshallah. Lakini ujue kwamba hii kauli inna hii, ujue ni adhabu kali kwa uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna arsalna alaihim hasiba, hakika sisi tumewapelekea. Haya, tunaendelea inshallah. Hii anasema inna arsalna alaihim hasiba, hakika sisi tumewapelekea hawa watu wake kimbunga chenye kubeba mawe na changarawe, illa ala Lutin, isipokuwa ala Lut. Najainahum au ala Lut najainahum, tumewafanya nini? Tumewaokoa. Tuliwaokoa bisahar. Bisahar, bi hapa imetumika bimaana kwa wakati ule wa sahar wa alfajiri mapema. Tutazame kauli vizuri kidogo hapa. Anasema kwanza ala Lutin. Tunapokuta neno ala Lutin, ala Firaun, na halafu tunakuta neno ahli. Ahli al-ahl katika surati Hud, katika surati Al-Ahzab, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt, hakika Mwenyezi Mungu anataka kukuondosheni uchafu wote yenye ahli albayt. Ni familia, familia yake ule rahmatullahi wa barakatuh alaikum ahli albayt, Nabii Ibrahim katika sura Hud. Naam, katika sura Hud inasema nini? Alipokuja kubashiriwa Bibi Sara kwamba atapata mtoto na yeye na umwite Ishaq, akastaajabu, akapiga ukelele pale, ana ajuzu wa hadha ba'li sheikha, mimi kizee na huyu mume wangu mzee taabani. Inna hadha la shay'un ajib, jambo la ajabu. Malaika wakamjibu nini wale waliokuja kwake, alafu ndo wakaenda kwa Lut kuangamiza watu. Kaja pale kwa Ibrahim kwa ajili ya kumbashiria Bibi Sara baada ya mwanzo Hajar kumzaa Ismail. Sara anaambiwa utazaa wewe, jua utu uzima wako. Kaomba alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibari Ibrahim Ismail wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a, katika sura Ibrahim baada ya sura hii. Na Nabii Ibrahim anamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alladhi wahaba, aliyenitunza na kunipa li, kunipa mimi ala alkibar, jua utu uzima wangu, Ismail wa Ishaq, kanipa Ismail wa Ishaq, inna rabbi la samiu dua, hakika Mola wangu mwenye kusikia dua. Ina maana alikuwa akiomba sana mpaka mwisho akapewa. Yaani usiombe kitu mara moja au mara mbili ukasema imetoshelezeka. La, Mwenyezi Mungu anataka kusikia maombi yako. Kwa hivyo hapa akasema nini? Kwamba sisi watu wazima, mimi na mume wangu sote watu wazima. Qalu, walimjibuni malaika, atajabina min amri llahi, mnastaajabu na jambo la Mwenyezi Mungu. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rehma zake na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Ahlul bait, nyinyi watu wa nyumba, familia ya nyumba Ahlul bait innahu hamidun majid, hakika Mwenyezi Mungu ndiye msifiwa, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mtukuzwa. Kwa hivyo hapa ahlul bait, na kama tumeona katika sura Ahzab, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlul bait, hakika Allah anataka kukuondosheni uchafu wenyewe watu wa nyumba.
Ahlul Bait wake zake, watoto wake wote wameingia katika kauli ya Ahlul Bait. Naam, lakini ukitazama ala Lut na ahli Lut, familia yake, watoto wa kike wake, tunajuaje kwamba alikuwa watoto wa kike? Kwa sababu nini? Kaambia wake haulai banati hunna atharu lakum, hawa watoto wangu wa kike waweni, sio mnakuja kutaka kunifedhehesha na wageni wangu wanaume waliokuja. Akaambia tunajua haki zetu juu ya watoto wako, tukitaka kuoa, lakini tunataka nini? Unaona, unajua tunataka nini sisi? Astaghfirullah. Katika Surat Hud. Kwa hivyo hapa ukitizama maana ala bimaana wafuasi wanafuata, na imekuja hapa kauli illa ala lutin najainahu, isipokuwa wafuasi wa Lut, kila aliamini, hata akiwa kidogo, ikiwa wengi, na si lazima ikiwa ndani ya familia yake watoto wake hakika, watoto wake na kwa ahli. Inapokuja ahli inaingia tena nini walioje kufuata. Kwa hivyo inapokuja hapa inna arsalna alaihim hasiba, hakika tuliwapelekea sisi kimbunga, illa ala lutin, isipokuwa wafuasi wa Lut, najainahum, hawa ndio walikuwa stahiki kunini kuokolewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa tuliwaokoa bisahar, na sahari manake karibu na alfajiri, wakati wa suhur, wakati wa kula daku ule, wakati wa nini, usiku wa mwisho kabisa kabla hujaingia alfajiri, inakuwa wakati wa suhur. Bisahar, katika nyakati za usiku. Kwa nini bisahar? Kwa sababu wakati ule ni wakati ambao unaweza mtu kutoka, watu wamelaliana, wanakoromeana. Wakati ule kuna utulivu kabisa. Wakati ule unapata fursa ya kukimbia ukafika mbali mpaka hata mwangaza kuja, hata watu wakaondoka, kaanza kufungua milango yao, wanapangusa pangusa macho yao, fulani wewe nani, fulani, ndio wanaanza kuamkiana asubuhi tena. Lakini bisahar, au kama katika aya nyingine imesema nini? Imesema nini? Faasri biahlika, asri, nenda mbio mbio haraka, faasri biahlika biqit'in min al-layl. Biqit'in min al-layl yani nini? Qit'i maana nini? Ule leili fi shiddati nini? Dhulm min al-layl, katika nini? Ule kiza cha kilichokuwa kimeshtadi kikubwa kile katika usiku. Kwa hivyo kule unapata biqit'in min al-layli, yani fi shiddati dhulmi min al-layl, katika kiza cha kikubwa, ili msionekane, utulivu, watu wamelala, mtaondoka kwa taratibu, mtapata fursa wakati wa kutosha, mkafika mbali kabla huku nini maangamizi hayajaanza kuangamiza watoto. Kwa hivyo hapa, kwa hivyo wangelikuwa wameona wanapotoka, wangeliwaona wake wazuia asitoke, kaeni makonda tuone mtu aondoke. Anaondoka tutampiga mawe, tutamua, tutamadhibisha. Kwa hivyo hapate fursa kuondoka. Kwa hivyo kuna hikma ya kutajwa nini bisahar, kuna hikma kutajwa kwa biqit'in min al-layli, sehemu za usiku wa giza sana, ili nini watakuwa na time ya kutosha, watu wamelaliana, ana habari kwamba bado masaa tu maangamizi yatakuja. Kwa hivyo wanatoka wanakwenda zao. Kwa hivyo hapa asema illa ala Luti, isipokuwa wafuasi wa Lut, najainahum, tumewaokoa bisahar, katika nyakati za alfajiri sana. Haya basi ni ni'matin min indina, ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar. Kwa hivyo tunaposoma hapa inna arsalna alaihim hasiba illa ala lutin najainahum bisahar, tuliwapelekea kimbunga na upepo mkali na changarawe na vijiwe vijiwe, isipokuwa wafuasi wa Lut, ala Lut, na wafuasi wao kila nyumba ilikuwa nini, alikuwa wamo ndani waliosilimu walioamini. Kwa hivyo ala Lutin ni wale watu ambao walikuwa katika imani, hawa wamestahili kuokolewa. Najainahum, tumewaokoa bisahar, katika time za alfajiri. Na sahar kama tulivyosema ni time za nini? Time za kula daku zile, karibu na kuadhini suhur, inaita suhur, sio sahar, ni time zile. Na Wa bil ashari hum yastaghfirun, na inapofika tanza alfajiri sana kabla muadhini hajadhini, wanaleta istighfar kwa wingi. Amri ya Allah katika ibada zetu. Ukiona kakupa mwelekezo fulani wa namna vipi ya kufanya ibada, shikilia shikilia, kwa sababu kauli imetoka kwa nani? Kwa Allah. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, mbavu zao zinatoka kwenye vitanda vyao na magodoro yao wakienda kisali usiku. Dalili ya kuonesha umuhimu mkubwa wa sala ya nini? Sala ya usiku, mtu kuamka hasa karibu na alfajiri kwa dhini, akaleta raka mbili, raka nne, raka sita, raka nane. Allahu akbar, thawabu zake zijui, hasa ilipokuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika thuluthi ya mwisho wa usiku na kuwatafuta watu wenye kufanya ibada. Nani anataka kusamehewa dhambi zake, nani anataka mwenye kutaka tauba kutoka, nani mwenye kutaka hichi kutaka hichi, mpaka unaingia alfajiri. Na halafu unasema nini? Wa bil ashari hum yastaghfirun, unaelezea wale watu waliokuwa katika pepo za juu, innahum kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa wanafanya amali zao kwa ihsani hali ya juu kabisa. Kanu qalila min al-layli ma yadhjaun, walikuwa wakilala kidogo tu, yani time kubwa kwa kisali. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Al ashar tenza alfajiri wameweka kwa ajili ya istighfar, nasaha, nasihatun rabbaniya, nasaha kutoka kwa nani? Kwa Mola mwenyewe. Kwa hivyo jaalia usikose, japo umesali alfajiri sasa hivi taadhini baada dakika 5, na mimi sisali rakaa moja ile ikamilishe rakaa moja, wachia japo sekunde 20 30, astaghfirullah astaghfirullah, japo 10 20 30, japo 5. Usiwache alfajiri ile ikapita bila astaghfirullah. Kwa nini? Kwa sababu aya wa bil ashari hum yastaghfirun. Ya Allah, Allah akakujalia inshallah katika ile list ya muhsinin ambao wanaokaa wakileta istighfar alfajiri. Lazima kabla hajaadhini wewe leta istighfar, ijalie special kwa ajili yako, Allah ametuamrisha bil ashari hum yastaghfirun. Mnifahamu jamani hapa? Maliza sala yako raka moja, usiache kuwa na desturi ya kusali, maana watu wengine wasali alfajiri, wengine bwana ishasaliisha hapo kabla hajachukua viatu vyake hajabeba akapiga raka mbili raka moja huyo katoka. Haya, hata akilala akiwa tazama TV akiwa nini tena mishasali sunna, anangojea alfajiri, anaamka Allahu akbar Allahu akbar, ndo anaamka. Kheri nyingi zimekupita. Bora wewe sali raka mbili ya baadia ile ya isha, nenda zako nyumbani, kama unaweza kusali kabla hujalala saa 3 saa 3:30, sali raka mbili raka nne, uende ukachelewa alfajiri kuamka, kwa sababu watu wana makazi mengine mazito, kazi tabu, kazi ngumu. Kwa hivyo halafu ameamka bado nusu saa tu kuadhini, ingia mbio katawadhi, pita jipinde kidogo, sali raka kadha. Lakini raka moja mimi napenda kuakhirisha raka moja nikasali alfajiri. Kwa nini? Kwa sababu ndipo ala ijalu akhira salatikum witra, wacheni sala yenu ya mwisho ni witri. Lakini ukisali mapema alafu raka moja alafu kaamka usiku na sali mbili mbili. Sasa wewe ukibakia dakika 5 7, lete raka moja yako. Kama bakia dakika 10, lete raka moja yako. Watu wenye uhodari wa kuomba dua, sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا. Allahu akbar, tabarakta rabbana, umetukuka ewe Mola wetu, sio umetukuka katika taalaita alulu, uko juu kabisa. Tabarakta rabbana, sita hapa sina tabarakta rabbana, tabarakta rabbana wa taalaita falaka alhamd. Lete zile dua za kumtukuza Mwenyezi Mungu katika alhamd. Falaka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika li'azimi sultanik. Allahumma laka alhamdu hatta tardha, laka alhamdu ba'da ridha, laka alhamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Halafu lete dua zako, omba unachokitaka, omba maghfira kwa Waislamu, omba rehma, omba nusra Mwenyezi Mungu. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin, Allahumma ansurna wahfadhna fa anta khairun hafidha wa anta arhamur rahimin. Halafu omba dua yako, dua watoto wako, Mwenyezi Mungu asahilishe mambo yao, afulete faraji yake haraka, aponeshe. Na dua muyombe siku hizi, Allahumma inna na'udhu bika min albaras wal junun wal judham wa min sayil asqam. Maradhi yote na wazimu na makorona na nini haya, Allahumma asrif anna albala wal waba, tuepushe nayo mabala na waba, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyodhihirika na yaliyofichika.
Atuepushe nayo. Halafu omba rehma, omba waombe Waislamu kwa jumla, na waombe watoto wako Mwenyezi Mungu awatie hidayah zaidi na wazidishe imani. Halafu baadaye kamilisha basi, bado dakika 3 4, leta istighfar kidogo, lazima upate istighfar kidogo. Tunaondoka kwenye sahari kwa ajili ya nini? Kupata kufaidika na neno sahar, eh? Wa bila sahari hum yastaghfirun. Allah anapenda akatupa sifa za wale muhsinin, wale ambao wana pepo za juu firdausi ala, nini wakifanya? Wa bil ashari hum yastaghfirun, eh? Hii sahari wakati hii wa alfajiri mna mambo mengi sana mazuri ya kufanya, na hata katika kukimbia na maangamizi wa mambo ya time ya sahar, eh? Kwa hivyo ina umuhimu wake. Najainahum bisahar, hii ni'matan min indina, hii ni neema kutoka kwetu, na hii min indina hii wa atainahu min ladunna ilma. Nani huyo? Al-Khidr katika sura Kahf, eh? Wa atainahu, na tukampa min ladunna, kutoka kwetu. Alilmu min ladunnihi, eh? Di ilmu iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwani ilmu yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu? La, hii special kutoka kwangu au sio? Special min ladunna, kutoka kwetu sisi tumempa ilmu al-Khidr. Hata ikafika ilmu yake, kuna mambo najua Musa hajui. Anataka kugombana Musa alikuwa si mgomvi, lakini alikuwa nini? Mkali wa haki, anapenda haki. Kwa nini umemkata kichwa? Kwa nini umetoboa chombo cha watu? Kwa nini umejenga na hao hajatupa hata chakula hata kutupa? Mimi bwana nimepewa ilmu min ladunillah, min ladunhu. Kwa hiyo wacha nifanye ninavyotaka. Mimi nimetoboa ile, nimeisevu jahazi la watu sije kachukuliwa. Mfalme yule anangojea tu, wakana walahu malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Mimi nimefanya hii, nimezuia kwa sababu nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mtoto anataka aondoshwe aje mwingine wa kheri na kadhalika. Nimemjengea yule watu wageni waibia mali zao watoto mayatima chini. Kwa hivyo hapa time imekwisha, inshallah tunasema kwamba neema min indina, tutaendelea kutokana na neema kutoka kwetu sisi. Hadha wallahu a'lam, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.